Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa Kiwengwa tuna mashindano ya kite surfing, ni mashindano ya tatu kufanyika hapa Zanzibar. Mashindano haya leo mara hii yamejumuisha washiriki 39 na kutoka mataifa 8 ambao wamekuwepo hapa, lakini kutoka Europe pia tulikuwa na mataifa kama 7 na sisi Tanzania na hususan hapa Zanzibar tulikuwa na washiriki wengi sana ambao wamejitokeza. Lakini kubwa kabisa la kufurahisha sana ni kwamba mara hii vijana wetu wamejipanga na wamefanya mazoezi kwa kweli, na umeona na zawadi katika zawadi 5 zile za juu 4 zimebakia hapa Zanzibar, na ni jambo zuri kabisa. Na hili ni lengo kubwa letu sisi ambalo tunalitaka tulifanye, kwamba kukuza michezo, na kwa kweli tayari mchezo huu umeanza kushika kasi na vijana wameanza kuonesha ari na kuanza kujifunza na kufanya mazoezi ili kwa kuweza kufanikisha zile ndoto zao za kuweza kufika mbali kabisa. Dola 3,000 ni moja kati ya zawadi kubwa kabisa ambayo inatolewa katika michezo ya mmoja mmoja, ni individual games. Na imekuwa ikivutia watu wengine, lakini kubwa kabisa tumefahamu hivi karibuni kwamba haya mashindano hatujayatangaza duniani kwa inavyotakiwa. Kwa hiyo tunapambana sasa hivi. Kubwa kabisa tulilofanya kwa mwaka huu ni kuanzisha chama cha mchezo huu, na tayari chama kipo cha kushughulikia mambo haya na kimekuwa kikisaidia sana sisi kama baraza. Hata kuandaa mashindano haya pia tumeweza kushiriki, kuandaa kwa kushirikiana na chama hicho, na hilo ndio linalotakiwa kabisa kwamba vyama ndio viweze kuandaa mashindano haya, na itafika wakati sisi baraza tutakaa nyuma na tutatizama chama husika kitaweza kuendeleza hivi. Lakini chama sasa kimefanya jitihada. Hata hivi karibuni walikwenda nchini Kenya, maeneo ya Mombasa kule Diman, nimekusahau jina, Diani, wameweza kushuhudia na wametangaza mashindano yetu haya. Bahati mbaya sana ni wiki moja tuliopita tukuweza kupata washiriki, lakini tunaamini kwa mwakani mashindano haya yataweza kushirikisha wadau wengi sana kutoka Kenya, kwa sababu ni mashindano makubwa zaidi katika ukanda huu na mashindano yanayotoa pesa nyingi sana, na lakini mashindano ambayo yana washirika mkubwa sana. Target yetu kwa mwakani au kwa mwaka huu baadaye katika upepo wa kusi ni kuwa na washiriki kuanzia 50 na kwenda mbele.
Kuna matamasha ambayo tunayaandaa kama Kamisheni ya Utalii katika specific hiyo green season, sitoita low season, lakini liko tamasha linakuja la michezo jengine ambalo litakuwa la siku 3. Kwa hiyo kuna mikakati mingine tumejiandaa kama Kamisheni ya Utalii kuweza kuifanya Zanzibar isitegemee miongo ya kawaida, lakini mpaka hizo ambazo zinaitwa low season pia nazo ziweze kuwa na wageni wengi zaidi.
Alikuwa is very easy, very easy. Yeah, yalikuwa rahisi sana. Unatumia akili, lakini mashindano yalikuwa rahisi sana. Na uhakika kwamba nitashinda tu. Pepo kusema ukweli ulikuwa mkubwa sana. Hata ile kati nilichukua pia ilikuwa ina nguvu sana, lakini sina budi nikasema nitaenda hivyo hivyo, lakini najua kama nitashinda na nashukuru Mungu. Ushauri wangu mimi sasa hivi tunataka mashindano ya freestyle kutokana na mashindano ya race very easy, anakuwa hana kazi ngumu, si unajua. La sasa hivi lakini tunataka mashindano ya race, yani kuruka, jump, mega loop, body off.
Mchezo huu kuwa mshindi wa pili, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama salimini huu mchezo. Cha kuwashauri kwamba wasikate tamaa kutuendeleza, kwa sababu hichi ni kipaji. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba tuendeleze huu mchezo kutokana na hali sasa vijana sasa hivi wa Zanzibar tunazidi kuendelea kufanya huu mchezo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.